Ulifanya pia Zimpo.
Yes, simple.
Na Zipo ni bonge moja la video, my man.
Yes.
Nadhani ndo current video nimeiona na ni bonge moja la video. Watu walikuwa wana judge kwa nini moja kati ya sauti ambayo ilisikika haikuonekana kwenye video. Alionekana kwenye shot moja tu. Zile lawama zilienda sana kwa Rayvanny. Kwa nini mmembania Baba Levo? Mimi nikasema tumtafute aliyoshoot. Kwa nini kamweka pale nani Jacqueline Wolper anaonekana mara tatu tatu, Baba Levo mara moja.
Na ndo amepiga chorus nyimbo mwanzo mwisho. Imekuwaje?
Ilikuwa iko hivi, idea ya video, ile video tumeshuti ndani ya masaa kama matatu.
Mmetusumbua sana kwanza kwenye treni.
Ana
Treni.
Yaani kila tukitaka kupita pita basi.
Tunashuti sisi video. Vipi?
Hii treni si ya wote.
Ilikuwa video tumeshuti ndani ya masaa matatu. Idea ilikuja tu. Kuna watu pale walikuja wanataka niwashutie video. Baadaye wakasema basi bana, wakasema tuache. Baadaye nikamwambia kuna nyimbo jana Kigoma tumeua. Leo akasema kama tunaweza kupata kitu kwenye treni, si unajua tukikuwa na Rayvanny tukianza kubadilishana mawazo, tukasema basi tunaweza kushuti kitu humu ndani kwenye treni na tukapata kitu, kwa sababu humu kwenye treni imekombani mastaa wote wa Bongo, asilimia wote wapo humu. Kwa hiyo tukipata kitu kila mtu akiimba zipo mpira ile papa, tunaweza kupata kitu. Kweli kweli tukaangalia kama kuna madensa humu ndani. Nikaenda kumuita Bajuni. Bajuni.
Hiyo ilikuwa mnaenda tunarudi, okay.
Tunarudi yes. Nikamuita Bajuni, tunafanya hii bana, basi poa, mtawapoza, basi poa. Tukachukua kamera tukanyuka video. Ndio mpaka sasa hivi video ya Zimpo naona iko kwenye ishafikisha milioni.
Tuko pazuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata zile step pia yani haikuwa kitu kimeplaniwa.
Kuna step moja mule ni ya Kigoma inaitwa Choma. Choma ile alitoa Baba Levo. Baba Levo kwa nini hajaonekana kwenye Baba Levo kwenye video alikuwepo. Nyie wote mlikuwa kwenye treni. Baba Levo alikuwa masaa 24 tuko naye, bamba tu bamba.
Lakini najua.
Baadaye mule kwenye treni palikuwa kuna madisco, yani vitu vilikuwa ni vingi kwenye treni. Kwa Baba Levo akalipotea. Unajua mlikuwa kuna machimbo.
Lakini pia alikuwa
Kibao kata ni imepotea kwenye boda.
Kwa si ndio? Sijajua kuna alikuwepo, kuna chimbo moja akapotea. Tumemtafuta Baba Levo aje apige verse, kwa nini sehemu yake ya nani ya chorus. Yaani mule kwenye treni ukipotea, yaani ukipotea hujulikani umeenda wapi.
Lakini sehemu zipo Shivo. Mimi nimeambiwa tatizo lilikuwa ni
Sasa kwenye treni ipo hivi, kwenye treni simu tunapita misehemu tofauti tofauti.
tatizo, naambiwa hapa alikuwa hapa sana.
Na alikuwa yani sijajua hata sisi. Hakuna
Ndo au ndo mapoteo hayo aliyopotea.
Eti na yeye mwenyewe ajui.
ni mapote. Sasa mimi nahisi labda kibao kata.
Walimtafuta sana.
Kilimpoteza.
Unajua unaweza kupotea kwa kama mtu kashika chini ya kule tena anapopita kwenye matairi. Kwa sababu kuna kipindi tena kia Lukamba, kwa sababu kuna kipindi Lukamba anataka tu jimbo. Bana, treni nzima chumba kwa chumba. Sijui hata anaendaga hata. Yaani mule treni kwa kupotea. Baba Levo tumemtafuta, lakini kuna ule vile shote za mchana, yeye ndio alikuwa director. Kuna ngoma, kuna style moja inaitwa Choma, anaelekeza yeye ndo katoa
Ile kama unakimbia ile, kama unakimbia.
Ile ya choma choma choma.
yeye, unajua ile Choma, yeye ndo kaitoa yeye. Anawafundisha mpaka wale madensa wanacheza, unafanya hivi, unatakiwa uruke hivi. Baadaye kuna shoot za usiku.
Sasa hizo za mchana mbona pia hajaonekana?
Za mchana hajashoot. Yaani point mchana tulikuwa tunataka mchana tutaka wasanii kwanza.
Haikuwa inamuhusu.
Ndio maana kwa tunapita kwa msanii mmoja mmoja tunamshoot, yeye na wanaelekeza. Baba Levo na Rayvanny ndio kama director, mimi pale kwa maana shoot tu. Bana unatakiwa uimbe Choma, labda uimbe Zimbo Mpile hapa kwa sababu nyimbo zilikuwa ni na nini na nini ya Rayvanny, kwa hiyo ndio anajua jinsi ya kuelekeza.
Na Rayvanny
Tumeenda ilipofika usiku sasa, usiku sasa ndio kwa shuti zao sasa. Sababu Baba Levo tukisha na setting yake ile kavaa kinyesha blue kile. Ilikuwa ni ya Baba Levo ile. Sasa iona Baba Levo anatupotezea muda, nikamwambia kaa hapo tuue. Tukawa tumepiga ndio hiyo.
Akaja kuonekana Baba Levo kachoka, yani ile sura imechoka, kavaa ndala kama hamkumwandaa hivi.
Kavaa ndala chini.
Pale sasa ile ni ya mchana nyinyi mlioiona ile. Muda ule alikuwa kama director tu.
Ando kapiga kipande kidogo.
Muda ule sasa ilikuwa ni mazoezi, labda nikupe simu, unaona kile kipande cha choma, ilibidi tukitafuta kipande hata kimoja na yeye kile.
Akae.
Akae tu hivyo hivyo, pale alikuwa anaelekeza.
Balipo alipotea wapi? Kwenye treni ile ambayo tunatembea
Ile treni ilikuwa na kibao kata, kulikuwa kuna sehemu ya disco, kulikuwa kuna sehemu watu wamekaa kama VIP wanakunywa tu.
disco.
Yaani kila kitu kikuwepo yani.
Afu kuna vyumba moja ongea sawa vyumba, ndio alipotea hata kwenye vyumba.
Au huko mimi sijui.
Na ulikuwa utamani kufika Dar, ulikuwa unatamani ipite mpaka Dar iendelee sehemu nyingine.
Sema Teamo pia umeua sana.
Na noma sana kweli.
Nice. Kwenye msimu huu.
Yani kwenye Teamo. By the way, sijui ndo nilikuwa na stress asubuhi ile nikaisikiliza hiyo ya Teamo. Nikasema mbona hii ngoma ni kali sana. Nikarudi tena kwenye EP ndo nika notice kwamba bonge moja la EP.
Kweli.
Lakini kwenye Teamo my G, Umemurder sana.
No. Asante sana bro.
Kali sana Team. Zile shot za yule mshikaji ulishoot wewe pia?
Ureno nilienda kwenye kipindi fulani tulikuwa na show, tulienda nikashuti baadhi. Lakini zingine tulitumiwa zile kama vanguo nini zile. Hivyo.
Unawezaje ku maintain sorry, production ambayo ameifanyia huyu uje kuifanyia wewe, color correction sijui nini nini nini, color grading na nini
Na kabla ya kushoot namuelekeza kuna vitu nakuwa navitaka. Labda we kwenye setting weka hichi, weka hichi, weka na hichi na hichi na hichi na hichi.
kwenye settings za kamera?
Yes. Kwa hiyo jamaa anakuwa niko nafanya confirm. Unajua sasa hivi dunia ishakuwa ni yaani mtu hata kiko wapi, unampigia mtu video tu, mnakuwa unaongea bale, yote nini nini, wanaongea kilugha chao kile cha kwenye ile nyimbo, unakielewa? Shoga roga, shigorenga. Anaoneshana pale mbele pale. Moja.
Sasa nyinyi mnaelewanaje wauni?
Si ndio hivyo? Shigorenga nyingi unaelewa hivyo hivyo. Basi change hapo unaona kupiga kwa Kiswahili. Change hiyo ISO hiyo weka 300.
Rayvanny aliendaga kufanya ngoma fulani hivi na dem, sijui ni wapi ile, ilikuwa ganoma. Aligeuka comedian. Watu wakawa wanacheka maana lugha zinagongana sana.
Yaani sema tamara wanawe kama ya haya.
Thailand hiyo.
Ana mix.
Hiyo ndio kuelewa nani, kuna watu hawajui Kiingereza. Unajua kuna nchi mafeti ni Tanzania watu hawajui Kiingereza.
So poa.
Kuna nchi zingine hawajui Kiingereza.
Imekata? Imekata? Okay.
Unaona?
Nice, kubwa sana.
Kwa hiyo tukawa ndio tunaelekezana hivyo basi. Yes.
Nice.
Kumekuwa kuna comment kuhusiana na location kujirudia sana. Sio mimi, mashabiki. Hasa upande wa ile sehemu ya Magoroto imeonekana kwamba kwa nini hapakuwa na ubunifu mwingine wa kuonekana na nini. Uliwaza nini na unahisi kwa nini mashabiki wamekuwa wakitolea ile sehemu maneno sana, kutokana na kutokea sana kwenye videos au nini?
Kwanza mpaka sasa hivi ile sehemu imeshutiwa video mbili. Ya Diamond na Maua Sama.
Oh yeah.
Tatu basi na Rayvanny.
Na Rayvanny ya tatu sasa.
Ni tatu na Rayvanny.
Nataka kurudi kwa Rayvanny. Kwa Rayvanny mimi ndo nilitoa idea ya kwenda kushuti pale. Na Rayvanny akaongeza nyama zake, akamwambia ile sehemu imekaa kitofauti. Unajua sisi tuko hivi. Unajua sisi ni kama hapo Coco Beach, mimi hapo Coco Beach, mtu asiwezi kwenda kushutia Coco Beach. Kumbe kuna mwingine akija hapo Coco Beach kwake anaona ni papya. Kama pale Magoroto, watu wanasema video zinafanana. Sasa pale tunafuata ni kile kibwawa kimekaa tofauti. Unaona? Na nikiangalia ile video ya Diamond na video yetu haifanani, sema tu ni sehemu tumeshuti, sehemu moja panaitwa Magoroto.
Magoroto.
Sasa hapo sijaelewa ni sehemu tumeshuti Magoroto au ni shoti zinafanana ndani ya video.
Magoroto. Magoroto. Yaani ile sehemu kutumika sana.
Sasa Magoroto kwa nini tumeenda kushuti? Ni kwa sababu ni sehemu ambayo imekaa kama sehemu fulani za yani tuseme pokolito, sijui pokolito, yani sehemu fulani imepoa.
Unaona sasa uko ehe.
Tulikuwa tunataka kitu fulani kama cha yani unaona nani duniani kama hali yani unyevu mvuke mvuke yani vile yani kitu hicho ndio tulikuwa tunakitaka. Sasa utakipata wapi haraka haraka? Tumefikiria tuende Morogoro.
Wawe Tanga iweza hamna ya mambo. Ya, unaona sasa.
Si ndio? Si ndio Muheza huko tumeenda? Magoroto si Muheza?
Yani sehemu nyingine sasa.
Hakuna, ni Magoroto.
Hamna sehemu nyingine. Oh yeah.
Labda uende tu kwenye mlima tu wote ubuni muda huo huo tu ukapige. Kuna ile idea inakujaga tu tukapiga kwenye mlima ule. Yaani unakuta ule mlima wewe hujui. Lakini sema hapo unajulikana ni Magoroto, ndio sehemu hiyo ipo.
Oya, sasa sikiliza. Ukisoma comments nyingi wamependa sana ile style ya mademu wamesimama hivi alafu wanakatika.
Wanakatika.
Bonge moja. Kwanza ile ni sikufitie ndo style ilinifanya. Jamani.
Inaitwaje?
Mimi sijui sasa ile style.
Kizopi sijui kizomba.
Nani alitoa ile idea?
Ile idea mimi, ile idea ilikuwa sio kizomba. Mimi tu nilimpa tu ile tu nikamwambia tin tin tin, katikati kuna gap sana. Kwa hiyo tukisema tunaweka katawei tu za mademu nini haitaleta maana. Tuweke staili moja ile ya kucheza mwanamke na mwanaume wanazungushana.
Ile ya Kihispaniola ile.
Ile ya kuzungusha. Sasa yeye akaiongezea ukubwa. Akasema kuna staili moja inaitwa kizomba sijui mademu watakaa wanazunguka hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia poa. Kwa ile idea ile mimi nilitoa, yeye akaleta kizomba.
Kubwa sana.
Basi pale wakaka mmewakamata sana.
Bana, Zoom Production inafahamika sana, labda kwa sababu wamekuwa wakiitangaza sana. Extra Focus umekuwa ukikaa kimya sana.
Lakini sio Zoom production tena sasa hivi.
I think Zoom Extra Production.
Extra.
I think sasa hivi ni muda sahihi wa sisi kuongea na mashabiki kuwaweka sawa kwamba bana kuna kitu kinaitwa Extra Focus.
Yes, sasa hivi kwa nini mwanzo ulikuwa sio inaweza kupoa? Upoaji wa mwanzo ulikuwa kwa sababu tulikuwa na, unajua Mwanzoni nilikuwa siwezi fanya kazi sana za watu. Ndio maana mpaka sasa hivi unaona kazi nyingi ni wewe za Rayvanny. Kwa sababu kipindi kile nilikuwa niko bumper to bumper.
Mm. Mm.
Sasa hivi Extra Focus ishakuwa tuna vijana wengi.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hata mimi hata nisipokuwa nje ya Tanzania niko zangu Marekani huko nimepoa, kuna kijana atakuwa anapiga kichupa kikali tu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo Extra Focus ishakuwa ni kitu kikubwa yani, ambacho kiasi sasa hivi hata mimi nisipokuwepo mwingine atafanya.
Mm.
Kwa hiyo hivyo yes.
Watu pengine hawaijui ile Instagram yako ya Elis Mzava, ila wanataka waje ofisini.
Ili iko hivi. Mimi account zangu sijui nani anaoga anazichukua. Hapo ndo nachanganyikiwa. Nilikuwa na account ishafikisha K60 ikaibiwa. Nikatafuta nyingine ya K30 ikaibiwa. Hivi ya K30 nilifika tu nilikuwa ndo natokea sasa huko Ureno huko Portugal. Nafika uwanja wa ndege na binya tu hivi. Katoka kama nimepigwa picha pap. Mpaka leo haipo tena. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimetengeneza account nyingine, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi ishafika K25. Ni Elis Mzava hivyo hivyo tu.
Mm.
Eri ukiandika tu Shivo China Boy Elis Mzava, hii inadondoka hiyo hapo.
Naye.
Inatiki ya blue.
Ofisi
Inatiki. Watu wameshtuka, inatiki ya blue.
hizi tiki tunazitafuta sana hizi.
Inatiki sitaki tena niibiwe sasa hivi, lakini baada ya wiki moja itakuwa inatiki. Kwa sababu naongea na jamaa wangu mmoja yuko nje, director mmoja anaitwa Umori.
Eh.
TG Umori.
Mm.
Kafanya.
Anamshuti sana saizi Zlatani jamaa.
So nataka ndio huyo naongea, nataka nifanye mchakato wa nani baadaye kile nifanyie mpango wa tiki.
Techno. Oh yeah.
Ofisi za Extra Focus ziko wapi?
Cheza mpambano.
Mm. Sehemu gani sasa tuelekeze sisi ambao hatupafahamu.
Ukishuka mapambano double view, maeneo ya double view ukikata tu kona tu mwisho wa double view kata kona maeneo yale unapata Extra Focus.
Mm.
Hivyo.
Ni official sasa hivi tunaweza tukafanya kazi na msanii yeyote.
Msanii yoyote yani unamjua mimi nafanya naye kazi.
Budget poa tu tunafanya video kali.
Bajeti yoyote, bajeti yako ndo unafanya video yako.
Hasa kusema budget yoyote hapo ndo utakuja kutuletea video zinachenga.
No, mimi bajeti yako yoyote hiyo ulionipa hiyo nitakufanyia video kadri ya uwezo wako ya uliotoa. Na itakuwa nzuri na utaipenda.
Ah, kuna zile utampigia version ya za chuma ulete kutokana na hela alotupa,
Yes.
Mm.
alafu kuna version za Teamo.
Yes.
Ah, naelewa.
Kama bajeti ya Teamo milioni 20. 15 ya mwanzo, 15 ya madensa. 15 ya kwenda kule juu, kule Tanga na kupandisha malaiti, majenereta, kwa sababu kule huwezi kwenda tena ka generator, unaenda na majenereta kufikisha vitu kule, alafu na 5 ya kushutia mademu, unaona wanakatika. Hiyo tumeshutia da.
Mm.
Madada.
Hiyo ni budget tu ya video.
Hiyo ni budget video nzima.
Hajakulipa hapo bado.
Sasa wewe unakulipana kila kitu, milioni 20 ndio tulitumia na kulipana kila kitu, ilikuwa ndio iko.
Mm. Nadhani ni jambo sahihi kwa sababu pia tumeambiwa Rayvanny anafungua record label. So kama yeye anafungua record label, videographer wake tayari ana video production. Sasa ni ndo dope thing, ndo tunaenda huko.
Mm.
Sasa ndio maana na wewe hivi tufikirie kama tumpe kampuni au tuweke makaratasi.
Mzava Yaani kwenye swala la kumpa hapo mimi ndo unanichanganya.
Bado kwa sababu
Unampaje?
Ndio maana nilikuwa nataka nikuchanganye tu nikumbushe. Tuweke makaratasi.
Anyways, tumepiga story mingi sana. Kipi ambacho ulisema nikifika kwa Danzo pale na Philbert nitakisema alafu kimetokea hatujakuuliza?
Yes bro. Hamjaniuliza tu kama video vipi inaendaje YouTube huko ya Teamo. Mpaka sasa hivi Teamo ndio imekuwa nyimbo ya kwanza Tanzania, na sasa hivi natarajia mpaka usiku itakuwa ndani ya siku mbili itakuwa imefikisha milioni 2, milioni 1, sio milioni 2.
Ya kwanza Tanzania kwenye trending.
Kwenye trending.
Ulivyosema ya kwanza Tanzania nikasubiria hiyo record ni record gani hiyo?
Ndio nyimbo imekuwa Tanzania pendwa mpaka sasa hivi ninavyozungumzia. Nashukuru Mungu kuna pamoja on trend. Nashukuru Mungu kazi zangu zote ninazofanya kwenye trend inapitia, kama sio Tanzania itakuwa ni Kenya. Na mpaka sasa hivi kama tunavyozungumzia I Love You na milioni 6, hii hapa tunazungumzia sasa hivi.
Si hivi, ngoja kwanza. Tena umesema I love you nimekumbuka. Hivi kwenye ile video kweli kuna condom? Ile ni condom?
Ile sio kondomu, ile tumeshoot ndani ya kipango. Yale ilikuwa ni kuna tumeshoot ndani ya pango, yani kama sehemu ambayo nyumba mami tumeshoot kwenye go down, labda hapo utanielewa.
Pango.
Kwa hiyo kwenye kile sio chumba, kwenye tumechukua godoro, tukachukua nani kama hii meza, tukaipigilia, tukapiga nusu, tukaweka godoro juu.
Kile chumba kile ni go down.
Tukachukua maua, tukasimamisha maua pembeni. Kwa hiyo yale maua yanadondoka. Kuna ua fulani leupe lilikuwa chini ya paja la mwanamke nani yule nana. Kwa hiyo wakati napiga shot nikamwambia geuka taratibu, anageuza paja. Kwa hiyo akawa anageuka, ile iko na slow motion. Akawa anageuka taratibu, afu ikata shot nyingine.
Mtu anajua ile condom. Benzi scene ipo. Na tumaini hata mkiwa ma edit interview, mkiwa mnachanganya na zile mtaona benzi scene ipo. Ipo YouTube.
Nice. Alafu
Shemeji, ngoja mzungumzie shemeji.
nataka niulize, ana sasa hivi ameshajifungua mtoto wa Rayvanny?
Amejifungua mtoto wangu kwa sababu ile mimba ni ya kwangu.
Ah! Yaani hiyo inaitwa kinga hiyo, kama amepigwa risasi wote hapo umeenda kukaa wewe.
Yaani ni bora nife mimi bwana wewe. Nakuaje?
Wewe, kwa hiyo ile mimba sote na Rayvanny.
Ni yetu
Sasa watu wengi hawajui mimba ya kwangu ile.
Sasa wewe mwanangu unampenda sana bosi wako.
sana.
Safi sana.
Ndio maana anasema anatoka naye Mbeya.
Rayvanny akiiona hii anaweza kutaka kuongezea mshahara. By the way pia ni kweli ameshajifungua eh?
Anakaribia kujifungua kwa sababu mimi ndo naongea naye kila kitu.
So Rayvanny anakutumia wewe.
Hakuna, yule si mwanamke wangu, kwa mimi naongea naye kila kitu na
Mwanamke wako kivipi bana? Hem tuiweke kwenye serious.
kabla hajachukuliwa na yule jamaa yule, sasa hivi anataka kumuoa.
Eh.
Sasa hivi mwanamke alikuwa mwanamke wangu nyuma.
Kwa hiyo mimba ni ya nani? Ya Rayvanny.
Mimba ya kwangu sishakwambia bro. Unataka unichote.
Baba mwenye mtoto tutaona, lakini China
Kwa hiyo kumbe wewe ndo baba mwenye mtoto.
Wewe mtoto atazaliwa mtoto si bado kama wiki kama ngapi mtaona sura.
boy kweli, si tusubiri.
Mtaona, mimi sio na haraka.
Haya, mliokuwa mnasema yule mtoto wa Rayvanny hopeful, majibu mmeyapata hapa. Hivi ni kweli Rayvanny amerudiana na Fahyma?
Sijasikia hizo tetesi.
Hawezi uko na Rayvanny muda wote.
Si ndio nakwambia, ndio maana nakwambia sijasikia kwa sababu angerudiana ningejua.
Muda wote.
Sijasikia hizo tetesi kwa sababu chochote na cha Rayvanny najua, sijasikia. Na nikitoka kwenye hii interview sasa hivi, lazima nikamuulize Fahyma karudi nyumbani kweli au bado tuna ugomvi.
Hata ukienda nyumbani. Ina maana hapa siku mbili tatu hujaenda nyumbani.
Sijaenda nyumbani hizi siku mbili tatu kweli. Kwa hiyo lazima nikamuulize. Juzi nimeenda lakini sijaingia ndani, niliishia nje tu. Kwenye gari baadaye tukawa tumeondoka.
Sema wewe unatamani warudiane.
Kwa sababu gani si tayari kuna vitu unajua mapenzi bana, washatengeneza kuna kitu. Kurudiana natamani sana hata leo warudiane. Waendelee vile vile tuwaone kwenye mainsta, mapicha picha yao yale.
Kwa hiyo unachopenda ni Insta picha picha. Nasikia bwana Rayvanny ana mpenzi mpya. Hizi zimetoka kwa Juma Lokole.
Na mimi nimeona Juma kaweka, sasa sijajua ni mpenzi gani.
Yaani mzee yuko excited na kila kitu yani kwenye maisha ya bosi wake. Yaani kila kitu anakutana nacho, yani hajawahi kuwa na jamani.
Eti hivi akioni eti.
Na mimi nasema na Juma Lokole kama na mimi nimeona kama kaweka, lakini sijajua ni mpenzi gani. Labda sasa Juma Lokole naye anza kuwa anachanganyikiwa, kumbe karudiana na Fahyma. Wakati wanarudiana na Fahyma labda kumekuja na style mpya, kuposiana mguu. Akaona mguu akajua labda leo ni mpya.
Mpenzi mpya. Mzava dai.
Rayvanny, hebu muongezee mshahara huyu jamaa aisee. Nauma sana. Mzava bwana, sisi tunashukuru sana kwa kufika.
Oh bros.
Hongera sana, kazi zako zimekuwa nzuri sana kuanzia nani Chombo, Siri kwenye I Love You, sasa hivi tupo, yes, sasa hivi tupo kwenye Te Amo, one of the greatest video.
Siri, I love you. Gari, Young Dee, Emo.
Na sasa hivi Te Amo kukwambia tu iko YouTube trending namba 1 na Febet.
Ina trend namba 1 ya views zaidi ya
Yes, ina zaidi ya watazamaji.